Kwa kweli utaratibu wangu kwa mnao niandikia message DM siwezi kusoma. Kama una ujumbe basi weka kwenye post yoyote latest kwenye akaunti yangu ya Instagram, Mahmud bin Zubeir. Pale ndo nitasoma. Mambo ya kwenda kufungua DM kuanza kutafuta siwezi. Kama unataka kutuma ujumbe hapa studio basi katafute latest post yangu kwenye akaunti ya Instagram, andika ujumbe pale, ndo nitasoma. Na priority ni messages ambao ni followers wa akaunti yangu. Naam, nilikwambia nitakuwa na mmoja kati ya vigogo wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na mataji mengine yote nchini kwa misimu minne iliyopita. Na huyu si mwingine ni Kassim Mohamed Dewji. Salamu alaikum Swaiba.
Wa alaikum salam.
Habari za siku?
Salama kabisa Mahmud, vipi habari za siku nyingi?
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra zake tunaendelea vizuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam. Kassim, baada ya Simba kutawala soka kwa takriban miaka minne iliyopita, mara hii mambo yamekuwa tofauti. Kwanza niambie wewe pale katika Simba ni upo katika nafasi zipi za uongozi, zipi na zipi?
Mimi nilikuwa board member,
Ndio, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi.
mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini kwa sasa hivi sishiriki katika bodi kutokana na majukumu nilionayo, lakini mpaka sasa hivi mimi ni kwa nafasi yangu niliyoteuliwa ni board member ambayo itamalizika mara baada ya uchaguzi kufanyika.
Ndio. Zaidi ya hiyo kwenye kamati kamati hizi hauna majukumu.
Hapana, nilikuwa nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili, lakini hiyo nafasi niliachia.
Kwa upo Simba kama mwanachama, kiongozi wa zamani,
Mwanachama na kiongozi wa zamani.
na kwenye ujumbe wa bodi huhudhurii vikao ama umejiuzulu?
Hapana, sihudhurii vikao.
Kwa nini hauitikii wito wako kwa mujibu wa utaratibu?
Hivi ni vitu vya ndani ambavyo vimekuwa vina, unajua kama unapewa majukumu na kama huwezi kuyatekeleza ni bora usiwepo katika kushughulikia hivyo vitu.
Kwa tuseme kwa mafanikio yoyote ya Simba haya miaka minne iliyopita ni kwa kipindi gani we haupo?
Mimi sipo katika kipindi cha miezi kama mitatu au minne iliyopita, ndio mimi sipo.
Aha.
Sipo katika bodi.
Kwa nini umefikia maamuzi hayo?
Unajua hiyo ni jambo ambalo saa nyingine watu mnakuwa hamuelewani, yani labda mnakuwa mnatofautiana kimawazo, na kwa sababu Simba ni klabu yetu na tumekuwepo katika klabu kwa muda mrefu, na unapoona kwamba hakuna faida kugombana, kwa sababu hata ukiangalia kwamba watu wengi sana ambao wako kwenye bodi na wengi wao walioko kwenye uongozi ni watu ambao mimi ndio nilifanya kuwaingiza pale na kushirikiana nao, na wengi hujifunza kupitia kwangu.
Ni kweli.
Sasa si busara kuelekea kutofautiana, kwa sababu kumekuwa na tafsiri tofauti. Unajua sasa tumepata vijana wengi sana katika vilabu vyetu hivi, na vijana ni ambao hawana historia ya vilabu vyetu, na ni rahisi kutengeneza maneno ya kuvunjiana heshima na ya kuzalilishana na kudharauliana.
Wamekuwa wanajua vizuri.
Sasa ni vizuri kwamba ukiona kwamba hali ni hivyo, basi ni vizuri kwamba ni bora ukapumzika.
Hii maana yake kuna mgawanyiko Simba.
Hapana, hakuna mgawanyiko Simba. Hii ni kutofautiana kwa mawazo. Hii ni tofautiana mawazo kwa sababu mimi nimekuwa na mawazo yangu tofauti na jinsi ambavyo klabu inaendeshwa. Kwa hiyo kwa sababu mimi naona kama labda mawazo yangu ya kutokukubaliana na jinsi klabu inavyoendeshwa, niko na watu wachache na wengi wanakubaliana na muundo ulivyo. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba kama hukubaliani Ni vizuri kwa afya ya klabu yako ukapumzika au ukawa hushiriki.
Na wenye. Na hizo tofauti za kimawazo ni baina ya wajumbe wa bodi ama baina ya wajumbe na mwekezaji au baina ya wajumbe na upande wa klabu wanachama kina Murtaza Mangungu huku?
Unajua mifumo ya mipira imebadilika. Unajua Zuberi, mpira wa zamani au mpira ambao sisi tuliuongoza ulikuwa ni uongozi na ni uendeshaji wa mpira ambao ulikuwa unakuwa collective, yani kwa maana ya kwamba watu wote ambao wako ndani ya bodi au watu wote walioko kwenye kamati ya utendaji wanashirikiana, wanazungumza, wanatofautiana, unaona. Lakini mfumo ambao tunao kwa sasa sio tu kwenye Simba, kwenye vilabu vingi sana, ni kwamba watu wachache ambao wako katika nafasi ndio wana nafasi ya kufanya maamuzi, na kwa hali ile unakuta kwamba wale watu wachache ambao wanafanya maamuzi, kwa sisi ambao tuko kwenye mpira kwa kipindi kirefu tunaamini kwamba labda uzoefu wao sio mkubwa kiasi hicho, lakini na wao kwa nafasi yao wanaona kwamba tayari wanaweza.
Wanaweza.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kimefika kwamba lazima mawazo ya aina moja yaachwe, unaona. Kwa hiyo sasa kutokana na hali hiyo, kwa sababu wao wako kwenye mamlaka, kwa hiyo mawazo yao wanaona ni sahihi na mawazo yetu ya zamani wanaona si sahihi. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kwamba klabu yetu iende kwa usalama na kusiwe na mgongano aina yoyote. Kwa hiyo wachache ambao hatukubaliani na mawazo yale tumeamua kukaa kimya.
Napata shida kidogo na najua na wewe unajua wakati wa Simba ya migogoro ile miaka ya 90, Simba ya matatizo inakaa Luatan Guest kule, juhudi za kuanzisha Friends of Simba pale zamani Gogo Hoteli. Mimi nilikuwa mwandishi ambaye mlikuwa mnaniita kwenye vikao vyenu jinsi inavyoundwa Friends, ulivyohangaika, ulivyoweza kuleta vijana wenye mawazo ya kisasa kwa wakati huo katika Simba ili kujaribu kuiondoa Simba yenye mtazamo wa kizamani, kuleta vision mpya. Ndio ikaja Friends of Simba ya vijana wale kina Jerry, kina marehemu Baharuni, umeona bwana, kina Magori hao, Evans Aveva rafiki yako kwa muda mrefu, kina Adam sijui bado yupo, baadaye wakaongezeka na hao sasa hivi wadogo wadogo, Salim wakati ule tunamjua kwa jina la Try Again, ndio uliiunda Friends ikawa kubwa. Baadaye Friends ilikuwa mkaondoa mawazo kama mwenyekiti wa Simba ama makamu mwenyekiti lazima wawe wazee fulani wa mjini hivi wavaa kanzu na makubazi, kwamba hata waliosoma watakuwa viongozi wa Simba, na kwa mara ya kwanza tuliona Simba inapata viongozi wa hadhi hiyo. Hatimaye Simba ikawa ilivyo na ikaanza kupata mafanikio. Ni kitu ulikiunda wewe, mmekwenda hivyo. Leo unapokuja unaniambia kwamba kuna tofauti ya mawazo, umeona ukae pembeni kwa ustawi wa Simba. Ni ustawi upi sasa wakati Simba ndo tunaona inaanza kubomoka?
Mahmudu, unajua mimi nilibahatika kuchaguliwa katika uongozi mwaka 1989
Katibu mipango,
na katibu mwenezi, na wakati ule klabu yetu ilikuwa inaongozwa na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa watu wazima.
katibu mwenezi
Sio kwamba hawakuwa wasomi, kwa sababu wakati huo alikuwepo mwenyekiti marehemu Mikidadi Kasanda,
Mikidadi Kasanda, Mohamed Kasanda, Mohamed Kasanda.
Mikidadi Kasanda. Mohamed Kasanda ni mtoto wake, mchezaji wake mzee Mikidadi Kasanda.
Mikidadi Kasanda, Mohamed Kasanda na Mikidadi Mohamed Kasanda.
Tulikuwa na Fakhruddin Namiji, tulikuwa na Privatus Mtema, tulikuwa tuna Matumla, tulikuwa na mtu anaitwa Mwampulo, tulikuwa na Muchacho kama mweka hazina wetu. Kwa hiyo tulikuwa tuko wachache, na kwa sababu tulikuwa tuko wachache na tulikuwa tuna mfumo ambao tunauendesha. Baada ya kuingia na kukaa ndani ya klabu, hamu yangu ikawa kwamba kuwashirikisha wanachama zaidi. Lakini bahati mbaya wakati ule utoaji wa kadi ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo nikatafuta njia nje ya wale wapenzi wa Simba ambao ni vijana, ambao wengi wao kwa kipindi kile walikuwa na umri wa miaka 40, 38, ambao ndio kina Magori na nini. Kwa kushirikiana na rafiki yangu Evans Aveva tukaanzisha Friends of Simba. Sababu ya kuanzisha Friends of Simba ilikuwa ni kwamba kutengeneza Viongozi watakaokuja baada ya sisi ambao tulikuwa tuko kipindi kile. Sisi maana yake wale wazee wangu ambao walikuwa kipindi kile, ambao wengi sasa hivi wameshakuwa marehemu. Kina mzee Abubakar Mwilima, kina mzee Swaleh Ghulum kama unamkumbuka. Wengi wamekuwa marehemu. Kwa hiyo tulitengeneza kile kizazi, na hamu yangu wakati huu nilipoingia nilikuwa ni kwamba nitengeneze kizazi kingine ambacho kitapokea baada ya hiki kizazi kilichopo sasa.
Kilichopo sasa.
Na ni kweli kwamba nimepata vijana wengi sana ambao vijana ambao hawa ambao wana knowledge zaidi ya mitandao na kila kitu, na nimekuwa nazungumza nao kwa nia bado ile ile ya kutaka kwamba Simba iwe na mwendelezo wa kuwa na viongozi sio wa kuzuka, viongozi ambao wanalelewa ndani ya Simba, wakishalelewa wanaelewa maadili ya Simba, wanaelewa taratibu za Simba na tunakwenda mahali.
Wanajua policy ya klabu.
Lakini si ajabu kwa sababu pia katika vipindi tofauti iliwahi kutokea kwamba nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nafikiri unamfahamu, Wambura. Tulifika mahali tukawa na mawazo tofauti. Pia katika vipindi tofauti tulikuwa na Geoffrey Nyange Kaburu, tulitofautiana mawazo, lakini baadaye tukakaa tukaangalia lipi ni bora kwa ajili ya Simba.
Kadhalika wewe na Alhaji Ismail Aden Rage wote ni Simba.
Ismail Aden Rage ni kiongozi ambaye alikuwa kabla ya sisi, unaona, baadaye akarudi tena, na alirudi katika mfumo ule wa zamani ambao mfumo ule sisi tulikuwa tunataka kuachana nao kwa sababu mfumo ule ulishapitwa na wakati.
Baadaye akaja baada ya nyinyi.
Tulikuwa tunahitaji sana kupata viongozi ambao watakuja wataibeba Simba. Lakini sasa tuna kizazi hiki kipya. Kizazi hiki ni kizazi cha social media. Sasa ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wako katika social media ni kizazi cha vijana kati ya 35 na 45.
Ni 40 kushuka chini exactly.
Na hawa ukichukua kwamba mimi nimeongoza mpira miaka 33, ina maana kwamba hawa watakuwa aidha walikuwa na miaka 7 au 10 wakati mimi naongoza mpira. Sasa hawa sasa hivi wanashindana kutuvunjia heshima na kututukana kwenye mifumo.
Hiyo iko kote kaka. Yaani hata kwenye media we face the same challenges.
Unasikia? Nasema hivi kwamba viongozi si malaika. Viongozi wameongoza mpira, inawezekana umefanya makosa, lakini je, unapima kwamba ni nini alilofanya zuri na nini alilofanya baya? Sawa. Lakini hawa ambao wapo na watu hawataki kukosolewa. Kwa hiyo wale wanatumika kututukana, kutuvunjia heshima, kutudhalilisha. Kuna nini zaidi hapo? Sasa ukiangalia kwamba pamebadilika kwamba approach ya mpira imebadilika.
Sasa
Sasa mfumo unaotumika sasa, watu wanachoamini kwamba mawazo yale ya nyuma ya kwetu hayana nafasi tena. Kuna mawazo mapya ambayo yanatumika kwenye mpira. Fair. Na ndio maana sisi sasa tunaona kwamba wakati wetu sisi wa kuondoka umeshafika, na hawa sasa waje na haya mawazo mapya.
Sawa Kassim, hapo hapo. Nafikiri challenge za nje zipo, hizo zipo tu za watu. Tumetoka kwenye mashabiki wale wa kukutana nao uwanjani, barabarani. Sasa kwenye social media unaona yanaandikwa na nini, lakini hata ukiingia uwanjani matusi, kejeli katika kipindi kigumu kwa timu, hivyo umeshakutana navyo sana. Mbaya ni jambo unapofikia kwamba kwenye ile cabinet yenu mkikaa kuna watu wa namna hiyo. Unataka kuniambia kwamba imefikia katika ile bodi ya Simba kuna watu wenye tabia hizo?
Nachoweza kusema kwamba jambo kubwa ambalo limenifanya mimi nisishiriki ni kwamba jambo zuri na jambo lenye afya ni kwamba watu wazima mnapokaa, aidha mnakubaliana na jambo au hamkubaliani na jambo. Lakini kama mnakubaliana na jambo halafu baadaye kumbe wenzio hawajakubaliana na hilo jambo, kwa hiyo baadaye lile jambo halitekelezeki au halitekelezwi. Kwa hiyo unagundua kwamba hawa watu mnaokaa, inawezekana mnakaa katika namna ya kuviziana viziana hivi, unaona, na wanakuwa na sababu nzuri sana za kujieleza mbele ya watu kudhalilisha mtu, unaona bwana, kwamba yule anapiga kelele, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu labda akakosa kitu fulani. Unaona Mahmudu, wewe unafahamu mimi nimekaa katika mpira miaka 33. Tumeongoza mpira katika vipindi vigumu sana ambavyo havikuwa na pesa.
Kweli.
Lakini mpaka kesho utaambiwa yule kaiba sana Simba. Sasa hivi vitu ni vya kawaida kwa sababu Simba haikuwa hata na hela ya kuweza kujiendesha. Sisi ndio tulikuwa tunatafuta tunajiendesha. Lakini hata hao wanaokuambia haya maneno hawakuwepo kwenye mpira kipindi hicho. Kwa hiyo kutofautiana kupo, lakini kwa sababu sasa tumeshafika pazuri kwamba tuna uchaguzi karibia na sisi hatukuchaguliwa. Sisi ni board members ambao tuliteuliwa na mwekezaji. Unaona? Na kibaya zaidi ni kwamba tofauti kubwa sana iliyopo iko kati ya wa board members ambao wameteuliwa.
Sasa hebu nisaidie kitu kimoja. Kuna mtafaruku baina ya nyinyi wajumbe wateule wa bodi wa wakurugenzi, lakini hao wajumbe wengi wao ni ambao umewagroom wewe. Sababu nikwambia nitajie majina hapo, utaniambia kuna Mohamed Kigoma, utaniambia kuna Magoli, utaniambia kuna Mulamu Ngambi, kuna Salumu Traigo. Wote hawa ni wanafunzi wako wa uongozi wa mpira.
Unajua Mahmudu, wale wakati nimewagroom au wakati tumeshirikiana nao kufika hapa walipo, tumeshirikiana, maanake ukiwa groom maanake kama umewafundisha. Hapana, tumefanya kazi kwa pamoja, wao wanatoa mawazo, mimi natoa mawazo, lakini mimi nikiwa kiongozi kwa sababu nikiwa katibu mkuu wakati huo. Kwa hiyo tumekwenda tumefanya kazi kwa pamoja. Kuna mahali tulipata mafanikio, kuna mahali hatukupata mafanikio, lakini tulikwenda kama wamoja. Hapa tulipo sasa hivi tofauti iliyopo ni tofauti ambayo nimeona kwamba si nzuri. Ukisema mtafaruku, hakuna mtafaruku. Yaani ni kwamba wajumbe wachache ndio wanaofanya mamlaka ya kuendesha klabu na wajumbe wengine hawashirikishwi katika maamuzi. Sasa hili halina baya, so far tumepata mafanikio, lakini tunapoona kwamba labda kuna dosari na tumekuwa nazizungumza, kwa hiyo imeonekana kwamba labda sisi tunaleta upinzani. Mahmudu, mimi hapa ninapozungumza sigombei nafasi yoyote wala sina nia ya kugombea, lakini mimi Simba nimekuwepo kwa muda mrefu sana. Haya ninayozungumza leo nayazungumza kwa sababu ni maandalizi ya uchaguzi unaokuja wa Simba, kwamba Simba wanatakiwa waangalie watachagua watu wa namna gani katika kipindi hicho. Sio watanichagua mimi, wawachague watu ambao watakwenda kufanya kazi kwa maslahi ya kuiendesha Simba.
Tafsiri yake ni kwamba jahazi la Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah Try Again linayumba kwa namna moja ama nyingine, hajafiti pale.
Hapana, Salim anafanya vizuri, Salim anafanya vizuri na tunakwenda vizuri.
Kwa nini mgawanyiko unatokea
Utaratibu wa uendeshaji ndio umesababisha mgawanyiko utokee.
na utaratibu huo? Lakini kuna kiranja mkuu pale ni Salum, yeye ndo mwenyekiti wa bodi ile ambaye anaweza akaitisha kikao akasikiliza hoja za watu akatoa maamuzi, na naamini kuna codes of conduct katika system yenu.
Zipo lakini ndio hazifuatwi.
Sasa kama hazifuatwi na wakusimamia ni nani hizo
Sasa unajua kwa sababu tuko katika kipindi cha mpito, unaona bwana, tuko katika kipindi cha mpito kwa sababu sisi tumefanya mabadiliko ndani ya klabu yetu kutumia mfumo mpya.
kipindi
Kwa hiyo mfumo huu mpya una faida zake na una athari zake.
na sana
Sasa athari ndio hizo kwamba kuna watu wachache wamejirundikia madaraka, hawataki kushirikisha mtu yoyote, wanafanya wanavyotaka ili mradi tu kwamba wanaona kwamba ni sahihi.
Hakuna collective responsibility.
Na wako watu ambao tunaona kwamba unajua, yani ni hivi kwamba unajua, nikupe tu mfano mmoja. Unajua kuna hadithi fupi sana ya Abu Nuwasi.
Kama uliwahi kusoma shuleni. Abunuwasi alikuwa anapita mahali akamkuta mtu amekaa kwenye tawi anakata mti. Kwa hiyo Abunuwasi akamwambia yule mtu kwamba unakata hilo tawi lakini utaanguka. Unaona? Lakini yule mtu akasema hapana, wewe huwezi kujua, utajuaje wewe ni nani? Lakini baada ya muda lile tawi likakatika na yule bwana akaanguka. Baada ya kuanguka akamwona Abunuwasi ni adui, kwamba Abunuwasi ndiye aliyetaka yeye aanguke. Unaona bwana?
Na si kwamba amekata mti alikuwa amekalia.
Ehe, kwa hiyo sasa kwa hiyo habari ninayokuambia ni kwamba tunaona kwamba kuna mahali kuna mapungufu, lakini mawazo hayafanyiwi kazi. Sisi timu yetu haijafanya vibaya kiasi hicho, timu yetu imefanya vizuri miaka 4, tumekuwa mabingwa. Mwaka huu tumepotea, lakini mimi nikwambie Mahmudu, kama sisi tungelikuwa tumejipanga kwa namna ambavyo tunatakiwa, timu yako isingepata ubingwa.
Azam FC.
Timu yako ya Yanga Afrika isingepata.
Sasa unanibomoa na mimi sasa. Haya bwana, acha nikukubalie kwa sababu umenichagulia. Sawa Kassim. Najaribu kutazama jinsi ambavyo Simba inavyokwenda, na unaona zaidi unatumia hekima na busara kutokuwa wazi zaidi, lakini kimsingi hamkani si shwari Simba, na mbaya zaidi natoka kwenye kipindi ambacho mmepoteza mataji yote ya hapa Tanzania bara. Kama kiongozi mzoefu, nini ushauri wako sasa ili Simba ikae stable tena?
Mahmudu, kupoteza taji moja au taji la pili imewahi kutokea, kwa sababu Simba na Yanga kwa miaka iliyoanzishwa toka mwaka 36 mpaka sasa hivi, sisi Simba tumewahi kufungwa na Yanga goli 5, sisi tumewahi kuwafunga Yanga goli 6. Kwa hiyo haya matokeo ya mpira yamekuwa yanatokea na yatakuwa yanatokea, lakini mimi binafsi sikubaliani na matokeo ya kujitakia. Kuna matokeo ya kuzidiwa na kuna matokeo ya kujitakia. Mimi kwa muono wangu naona kwamba Simba tulikuwa hatupashwi kutoka kwenye Champions League katika hatua ambayo tumetoka kwa timu yetu vile ilivyokuwa. Mimi sikubaliani kwamba kwa nini sisi tumetoka kwenye FA. Inawezekana kwenye ligi, kwa sababu katika hatua ndefu sana sisi tuliachwa. Na sisi ubingwa tuliupoteza kuanzia Mbeya mpaka Kagera. Ndipo tulipopotezea. Na hili tuliliona na tulilijaribu kulielekeza kwamba jamani, angalieni huko tunakokwenda ndio kubaya. Na bahati mbaya hatukufanyikiwa. Lakini shida yangu mimi ni Simba ambaye ninajulikana. Na kila mahali ninakopita ule upinzani wetu wa Simba na Yanga mimi unanikumba. Na mimi sipendi kushindwa. Katika vipindi tofauti nimefanya vizuri. Sasa kuna makosa ambayo yanafanyika aidha kwa dharau, unaona, au kutokujali, au kufikiria kwamba mtu anajua sana. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa huu mfumo una faida yake na hasara zake. Mfumo huu ambao tumetoka sasa sisi na mfumo huu ambao tumekwenda kujiendesha kibiashara una faida zake na una hasara zake. Hasara zake ndio hizo kwamba kuna dictatorship, kwamba kuna watu wachache watafanya maamuzi, mtakuwa hamna mamlaka.
No question. Sawa, nataka nijue sasa, hali ndio hivyo jinsi ilivyo. Simba inaelekea kwenye uchaguzi na kuna maswali mengi ambayo hayana majibu, kwa mfano wa aina ya uwekezaji wa Mohamed Mo Dewji. Mpaka leo watu hawajui zile bilioni 20 zipo kwenye akaunti ya Simba au hazipo, na tayari nyinyi wajumbe wa bodi wateule upande wa bodi ndo mnaanza kumemenyuka hivyo, ambao ndo mngekuja kuwa witness baadaye bwana, kama mzigo uliwekwa, mzigo haujawekwa. Hii unafikiri wana Simba mnawaacha katika hali ipi?
Simba kwa kweli nikikwambia kwamba kwa upande wa uwekezaji Mohamed Dewji sio kwa sababu ni ndugu yangu, Lakini amefanya vizuri sana. Na moja ya sababu ambazo tunatofautiana ni kwamba tunaamini kabisa kwamba Mohamed Dewji amekuwa anafanya jitihada za kutosha, lakini watendaji hawatekelezi vile ambavyo vinavyotakikana.
Kwa maana ya bodi ama secretariat chini ya Barbara Gonzalez.
Secretariat Chini ya CEO.
Na nyinyi si ndio mmemteua Barbara?
Tumemteua sisi kwenye bodi.
Lakini Barbara huyu alikuwa ni personal assistant wa Mohamed Dewji.
Naam.
Sasa si kwamba tuhitajia kuwa link nzuri sana ya mambo kwa mepesi, sababu yeye yupo karibu sana na bosi.
Bado yuko karibu na bosi na bado link ni iko sahihi.
Anakwama vipi?
Lakini yeye kwa nafasi yake yeye anaamini kwamba hakwami kwa sababu yeye si hajioni, lakini sisi si ndio tunaona. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba secretariat haiendi vile ambavyo inatakiwa iende.
Wakati anateuliwa Barbara kwenda kuwa CEO wa Simba, nafikiri baada ya Senzo kuondoka, kuna watu walizungumza, Barbara amekuwa personal assistant wa Mohamed Dewji, hana uzoefu na masuala ya mpira. Bodi ilimtetea, ni msikonye kwenye mkutano halali, ni msomi mzuri, mambo rahisi, ataweza, ataweza. Sasa hali inakuwa hivi, tayari wajumbe mnaanza kulalamika. Mnakubali sasa mlikosea au?
Mimi siwezi kusema tulikosea kwa sababu haya ni mawazo yangu mimi. Haya mawazo ya kuona kwamba klabu haiendi sawasawa ni maono wangu mimi, kwa sababu mimi ni kiongozi wa zamani. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba vitu vyote hivi vinavyofanyika vingi vyake haviko sahihi, na kama vingefuatwa katika taratibu tofauti tungepata matokeo zaidi. Lakini walio wengi
Muda si rafiki, lakini nitahidi kukubana kwa swali moja kidogo nisaidie.
Naam.
Ni kwa sababu ya Barbara, Haji Manara hayuko Simba. Barbara pia ashatofautiana na TFF kwa sababu masuala ya kitaratibu tu kwamba ukiwa kiongozi unatakiwa ufuate taratibu hizi, namna ya kuingia na watu na nini na nini. Iliwahi kutokea hivyo mpaka mambo ya polisi na nini na nini. We can call it lack of experience ya leadership.
Sahihi.
Sasa na wewe umejiondoa kwenye bodi kwa sababu ya huyo huyo Barbara. Hatujui kesho labda nini kitatokea. Hatuwezi hapa sasa kujiridhisha kwamba Barbara alihitaji muda kidogo wa kuwa chini ya mtu akijifunza masuala ya kiuongozi.
Inawezekana kwa sababu mtu ambaye alileta pendekezo la Barbara kuwa board, yani kuwa CEO ndani ya bodi ni mimi. Mimi ndio nilimpendekeza Barbara kwamba awe CEO wa muda wakati Senzo ameondoka. Kwa hiyo sikufanya vile kwa sababu, na nilimwambia sikufanya vile kwa sababu nilikuwa nahitaji support yake. Nilifanya vile nikielewa kwamba ni msomi na ni mtu ambaye anaweza akasaidiwa akafikia pale ambako tunakusudia kufika. Lakini bahati mbaya nimeshindwa kumsaidia mimi kama mimi mwenyewe, unaona? Kwa hiyo imani yangu mimi ni kwamba mabadiliko yatakapokuja marekebisho yatafanyika. Lakini kwa upande wa uwekezaji mimi sioni kuna tatizo.
Sasa shida inakuja hapa.
Naam.
Ulipendekeza Barbara ukakonvince wajumbe wenzako wa bodi Barbara apitishwe. Ndani ya ana miaka miwili pale ofisini, kama mwaka mmoja na nusu hivi.
Nafikiri.
Mwaka mmoja kama na nusu. Tayari timu imeshakuwa tena, imetoka kwenye Champions League status hadi Confederation Cup status. Imeshapoteza mataji yote. Ameingia kwenye mgogoro na Haji Manara, ameondoka. Mgogoro na wewe Kassim Dewji ume step up, ume step down. Lakini na TFF kule pia ashaingia nao kwenye kwaro. Sijui unaipata hiyo picha. Unaiona Simba wapi siku zijazo chini ya Barbara?
Mimi nafikiri kwamba hilo jambo wataamua wanachama wa Simba. Hilo jambo wataamua wanachama wa Simba kwa sababu kumekuwa na propaganda nyingi sana, unajua Mahmudu, kumekuwa na propaganda nyingi sana. Na haya ninayozungumza pia yanatengenezwa katika mfumo wa propaganda. Unajua mimi nilikuwa ninafanya kazi ya kutengeneza jezi za Simba na nimeifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Ilifika mwaka jana ile brandi tumeikuza kwa sababu biashara ya jezi kama unavyojua Mahmudu ilikuwa chini sana, lakini kutokana na wakati imepanda na ile brandi imekuwa kubwa.
Na tukakubaliana ndani ya bodi, mimi nikiwa mmoja wapo, nilizungumza na Mohamed, tukakubaliana kwamba ile tuweke tenda, tutangaze, kwa sababu mimi nilikuwa ninafanya kazi kipindi kile, nilikuwa nimepewa ile kazi na kina Aveva na mkataba wangu ulikwisha. Ilivyotangazwa tenda, mimi nilitenda amount X na Vunja Bei akatenda amount ya 1 billion. Sasa alikuwa highest bidder. Kama alikuwa highest bidder, ilikuwa wazi alikuwa anapaswa kupata hiyo kazi.
He deserved.
Lakini hata alivyopata kazi alikaa na mimi mpaka sasa hivi tunazungumza, tunashauriana. Mimi nafanya biashara na yeye. Lakini sasa ukizungumza kitu chochote kwamba kuna problem ya
Kits.
utendaji katika klabu, watakwambia yule analalamika kwa sababu amekosa kazi ya jezi. Sasa hajakosa, ameshindwa kwenye kubidi.
Sawa sawa. Kassim, ningependa kuendelea kuzungumza na wewe, lakini muda umetupa mkono. Tumekuwa hapa takriban karibu saa nzima tumezungumza. Tutaangalia uwezekano labda wa kuja kuzungumza zaidi, hata kwa kufuata ulipo, tufanye kipindi kipana zaidi. Nikushukuru kwa kuja. Neno la mwisho kwa wanachama wa Simba na kuaga.
Mimi ninachosema ni kwamba sisi tuko katika mpito. Wanachama wa Simba tunatakiwa tuwe pamoja sana, lakini kitu kimoja ambacho naomba wanachama wa Simba wasikurupuke, wasikilize hoja. Manake nilifanya kipindi kimoja wakaanza kusema maneno tofauti, lakini wengi niliowauliza hawakusikiliza nilichokizungumza. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba wanachama wa Simba wasikilize hoja za mtu kabla kurubuka kuanza kuandika na nini, lakini baada ya hapo inawezekana mimi nikawa nimekosea, lakini mimi kwa muono wangu naona kwamba Simba tunahitaji marekebisho ili tufanye vizuri.
Hoja za mtu kabla kurupuka kuzungumza na kuandika kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi shida yangu
Marekebisho ya katiba, marekebisho ya nini?
marekebisho ya katiba, marekebisho ya mfumo wa uendeshaji, marekebisho ya uwajibikaji wa watendaji ndani ya klabu.
Hii sasa si nimeshahaga, lakini na mimi niulize, sinarudisha nyuma tena club, maana tumeshatoka kwenye Simba Sports Club, tuna Simba kama tatu, Simba kampuni na Simba ya mwekezaji. Sasa tunarudi nyuma kwamba ule hata mfumo wa uwekezaji unabidi kwanza uwekwe pembeni kwanza, tuanze upya.
Hapana, mfumo uko perfect. Ile katiba yetu ya sisi ya wanachama ile katiba yetu ya wanachama
Upande wa wanachama huu. Kipengele cha ubinafsishaji super kabisa.
super kabisa, na kabisa mwekezaji ameweka, na mwekezaji ameweka zaidi ya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa.
Tatizo ni Barbara.
Hapana, tatizo sasa ni kwamba huku kwenye katiba yetu ya klabu ya Simba haijatoa mamlaka ya kutosha ya kuweza kwenda kuunganika ndani ya mfumo ule ambao upo.
Kwa kuunganika baina ya upande wa mwekezaji na upande wa klabu, kwamba upande wa klabu hawana nguvu, hawana sauti.
Yes. Yes.
Kwa wapo tu kina Mangungu pale wanaitwa kwenye harambee za basi hawana sauti yoyote.
Naam. Sasa hayo unayasema wewe, lakini mimi nasema hivi kwamba kwa maslahi ya Simba tunatakiwa tupite katika hizo ngazi za kurekebisha ili tuiboreshe klabu yetu na tuweze kufanya vizuri.
Sawa sawa. Sawa, Kassim Mohamed Dewji, nikushukuru sana gwiji kwa kuja hapa na mimi kwa dhati kabisa moyo wangu niwatakie kila la heri.
Asante sana.
Kama kuna tatizo lolote Simba mlimalize, maana sisi watu wa Pan Africans tunaumia sana kuona Simba anapoteza mataji yote, na sisi tupo karibu sana Pan Africa, ujue na Msimbazi ni karibu zaidi kabla kufika Jangwani.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Naam, nilikuwa na legend hapa kigogo kabisa wa klabu ya Simba Kassim Mohamed Dewji, mmemsikia.